Hello, karibu kujifunza Kiingereza. Somo la leo tunaendelea na verb to have present time. Present time inaonyesha mtu ana nini au kitu kina nini. Present time ina maneno mawili ambayo ni have na has, kulingana na pronoun ipi unayoizungumzia. So tukitaka kutengeneza usemi wa kwamba mtu ana nini au kitu kina nini, tunasema kama ifuatavyo. Kwanza tunatanguliza pronoun plus neno have ama has plus jina la kitu kinachomilikiwa. For example, I have a car. Nina gari. We have a car. Tuna gari. They have a car. Wana gari. You have a car. Una gari. It has one door. Lina mlango mmoja. She has a car. Ana gari. He has a car. Ana gari. Hiyo ni positive statement. Sasa twende kupanga mfumo wa swali. Mwanzo inabidi tutangulize ama yazaliwe maneno mawili ambayo ni do ama does plus pronoun plus neno have plus jina la kitu kinachomilikiwa. For example, do I have a car? Je, nina gari? Do we have a car? Je, tuna gari? Do they have a car? Je, wana gari? Do you have a car? Je, una gari? Does it have one door? Je, lina mlango mmoja? Does she have a car? Je, ana gari? Does he have a car? Je, ana gari? Katika positive statement tuna baadhi ya pronoun tumezipeleka na neno have na nyingine na neno has. Alafu baada ya kupanga swali tukaona pronoun zote tumezipeleka na neno have. Ni kwa sababu ya hili neno do or does linaonyesha wakati uliopo, yaani present time. So limeletwa kusaidia kuuliza swali. Do imetumika na pronoun I, we, they and you. But does imetumika na pronoun it, she na he. Sasa tukapate namna ya kukanusha. Tunakanusha kama ifuatavyo. Mwanzo tunatanguliza pronoun plus do Ama does plus not plus have plus jina la kitu kinachomilikiwa. For example, I do not have a car. Sina gari. We do not have a car. Hatuna gari. They do not have a car. Hawana gari. You do not have a car. Hauna gari. It does not have one door. Halina mlango mmoja. She does not have a car. Hana gari. He does not have a car. Hana gari. Hiyo ni negative statement. Sasa negative question inapangwaje? Inapangwa kama ifuatavyo. Kama kawaida, neno do or does linaanza mwanzoni plus pronoun plus not plus have plus jina la kitu kinachomilikiwa. For example, do I not have a car? Je, sina gari? Do we not have a car? Je, hatuna gari? Do they not have a car? Je, hawana gari? Do you not have a car? Je, hauna gari? Does it not have one door? Je, halina mlango mmoja? Does she not has a car? Je, hana gari? Does he not have a car? Je, hana gari? Haya wapenzi, tumejifunza vitu vingi sana katika hii video ya leo. Jaribu kurudia kuangalia hii video zaidi ya mara moja. Pia fanya mazoezi ya kujenga sentensi kutumia viwakilishi tofauti tofauti. Tukutane katika video ijayo.